Sasa hivi?
Au ni muda gani?
Hata miezi mingapi haijaisha.
Hata miezi 4 yenyewe haijaisha.
Hata miezi 4 haijaisha. Hii huu mwezi wangapi?
Unacho kwa watatu.
Acha ujinga, watatu wa sita huu.
Sasa si yani tulivyokutana au?
Ah, kukutana. Tumekutana mwezi wa tatu.
Mwaka huu.
Ya, sisi wenyewe tumeanza, mimi mwenyewe yani mimi nilikuwa comedy hapo nilikuwa sijafungua account wala nini. Nimefungua account yangu mwezi wa niseme.
Account ipi unazungumzia?
Wachawi.
Account ya YouTube au ni account gani?
Ah, YouTube washanibebea ndugu yangu. Basi watu ni watu.
Ilikuwaje mpaka account yako ya YouTube ikapotea?
Najua basi ndugu yangu watu si wanafiki tu, wanataka tu kunichawia.
Na hiyo kuibiwa account ya YouTube ni mtu ulikuwa unamenejiwa na mtu au ilikuwa vipi? Yaani au mwenyewe tu hata uelewi imepotea vipi?
Ya, sema mimi kusoma ndo hapo ndo sijui. Si unajua vile ni vya mambo ya English. Kwa kusoma jao mimi nimeshara saba ndugu yangu.
Au matapeli ya mtandaoni yamekuingiza mjini?
Mtandao ndo umeniingiza mjini. Mimi sijasoma.
Sasa umesema kwamba Ndaro ndo amesoma anajua kizungu. Kwa nini usingemtafuta Ndaro akusaidie?
Anajua kizungu. Kizungu cha kusoma sio cha kuongea.
Hebu mwanangu mthibitishie kwamba wewe kweli unajua kitu, upige kizungu kidogo. Mzungu, yaani umthibitishie kwamba Steve kwamba wewe unajua kizungu.
Steve, what are you talking about?
Mtoki. Mtoki ndo what is mtoki? Ah, sasa hiyo amesema mtoki.
Hebu acha ujinga wewe.
What are you talking about? Unazungumzia nini?
Ah, akasema nimezungumzia nini? Ah, I'm talking me and the mouse in the ndugu yangu hapo ushani mudu.
Bwana, ni kitu unajua kila mmoja amekulia kwenye mazingira yake, wewe umekulia kwenye mazingira yako pamoja na Ndaro amekulia kwenye mazingira yake. Ni haiba gani ambayo inawaunganisha pamoja mnakuwa wana kinoma noma? Kianza na Ndaro.
Mimi ninachozungumzia yani kwanza mimi hata ukikutana na mimi, mimi mcheshi. Yeah. Asilimia ucheshi, usikivu, kuelewana. Ushaona ndio kitu ambacho kimejenga mpaka sisi sasa hivi tupo, kwa sababu wanaweza kaa watu wanakuja wanakubaliana tufanye kitu fulani, lakini inapofika labda mwezi fulani au naniliu unakuta tayari washavurugana au washapishana. Kwa mimi ninapohisi nimekosea, Steve ananifuata ananielekeza, bwana hapa na hapa mi umekosea, naambia da kweli nimekosea, poa basi haina. Na yeye pindi ninapoona amekosea, basi asilimia kubwa mimi mwenyewe namfuata naambia, bwana Steve we pale umekosea, hakutakiwa kufanya hivi, umepaniki. Basi yeye mwenyewe anasema ila kama kweli nimepaniki. Au unakuta sometime anaondoka tu juu hapo kachukia, lakini baadaye anakaa sawa, basi maisha yanaenda hivyo yani. Kwa hiyo mimi na imani ucheshi, kuelewana na kusikilizana wenyewe kwa wenyewe.
Na kwa upande wako Steve, wewe ni tabia gani ambazo zimeunganisha pamoja mpaka sasa hivi mnaendelea baada ya kukutana hiyo miezi mitatu leo?
Na moja kwanza mimi umesemaje?
Ni haiba gani au tabia gani ambazo zinaunganisha pamoja wewe na Ndaro ambazo zimefanya kuwa wana kinoma noma?
Hatuna tabia mbaya. Hatupendi wanawake za watu, hatupendi kuzini. Moja, tunasikilizana. Nikikosea ananielekeza, akikosea ananielekeza, sawa? Pia kitu kingine tunamshukuru Mungu. Sasa hivi tuna meneja yetu ana kamera. Wale wachawi ambao kwa tunataka tusipate kamera, sasa hivi na sisi tushapata kamera, tuna meneja wetu anaita Kimoja Chari. Maana ni kimoja chari, hapigi viwili. Ni kimoja chari. Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu, mdu support. Yaani mkidu support sisi, yeah, ukija kwangu kuomba maji nakupa.
Na tukirudi kwenye swala zima la management na vitu kama hivi hapo. Umesema kwamba sasa hivi una manager wako. Ni iliyochukua muda gani mpaka kupata management kubwa na kamera hizo na vitu kama hivyo?
Kwa mimi namshukuru Mungu, huyo Kimoja Chari nasema naweza kumsifu, naweza kumpa heko. Umeona? Naweza kumpa heko kwa sababu kajitolea. Sijamchangia hata 50, hata 50, hata mbovu. Hata 100 mbovu. Lakini kajitolea kunidhamini kamera nini. Umeona? Kwa hiyo nasema asante sana, Mungu amjalie Kimoja Chari. Mungu azidi kumweka mahali pema peponi.
Hajafa bado.
Hajafa. Kwa hiyo kusema mahali pema peponi ameshakufa. Ah, basi amjalie duniani. Umeona bwana? Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kupata kama ndugu yangu milioni, mtu anakubali kudhamini kitu cha milioni, milioni si milioni ngapi? Milioni ngapi ndugu yangu?
Milioni 5 si milioni.
Huvijui. Milioni 5 huvijui. Milioni 5.
Anakudhamini, hata 50 hujamchangia. Umeona? Anajitolea, maana kajitolea. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na umaarufu nyie hivi sasa unawapa changamoto gani? Yaani ukiwa maarufu, maana ukiwa maarufu kila sehemu unafahamika na vitu kama hivyo. Umaarufu umewapa changamoto gani ya katika jamii?
Kwa upande wangu mimi sometime hivi nikienda kazini, unajua unakuta labda nimepita barabarani, mtu anakuja anakunanilii, wewe au wewe si ndio nilikuona kwenye content fulani ipi ile challenge mliofanya Simba si Simba kapata mimba mate mji mzima, si ndio nyie? Mtu asa hapana, sio mimi. Ila changamoto hakuna changamoto ambayo tunakabiliana nayo zaidi tu labda ndio hivyo mtu kukufananisha sana, bwana msimame kwanza nikuulize kitu, anakuuliza anachokuuliza, anamwambia kwani na mtu fulani mna undugu au? Ya ndio hicho tu yani.
Na upande wako Steve,
Wewe mimi watu niwe mkweli. Yeah, mimi ni kihomoko. Mimi nikipita mtaani tu niseme mkweli, niwe mkweli. Mimi nikipitaga mtaani waga nijao. Nikipita bila kuvaa mzura waga nijao. Na sasa hivi mimi ili nitembee vizuri mtaani, nivae mzura afu nijifunze kuongea lugha ya binadamu wengine, binadamu wenzangu. Eti binadamu wenzangu.
Wewe ni mwehu, akili una.
Basi sauti ya wengine. Kwa sababu mimi nimekopi mpaka nikakopi kila kitu. Si sauti, si tabia, si nini, la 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 la. Kalikuwa nakakarudi. Kwa najikuta
mpaka nywele umeweka kama za Steve.
Na nywele za kwangu eh. Kwa najikuta mtaani kinga mtaani. Steve, la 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 la, njoo kwangu, ulale kwangu. Sasa mke wa mtu anakuita njoo ulale kwangu. Anasema utafuta kesi. Jau. Wewe unaona sasa hivi mimi hapa unakuta nimetulia nyumbani na kimoja chali, tumetulia zetu nyumbani, tunaandika script umeona. Na kuna movie tunaandaa hapa, nataka nitoe movie na kimoja chali na Pachandaro hapa. Kuna movie jamani, tunaomba support.
Hilo pia tutakuja tulizungumzia hivi karibuni. Hilo la movie. Unasema kuna kitu cha kusema?
Na labda mimi nichangie tu na changamoto nyingine hivi, kwa mfano labda ukute unataka kushuti, ushaona? Labda mmeenda sehemu, labda mmeenda tuseme Kinondoni au mmeenda wapi, ushaona? Unakuta watu au watoto vijana wengine unakuta wanajaa hivi, kwa unakuta sehemu ambayo inabidi tushuti wao ndo wamekaa. Sasa inabidi uanze kuwaomba bwana na nili hivi, muda unaenda, muda unaenda, unakuta kitu mlichokiendea mkikamilishi kwa wakati, mnashuti tu kitu kidogo zeni hivyo, yani mmepoteza kwa sababu ya nini? Kupanga panga watu, bwana kaeni hivi, bwana hivi. Ndo changamoto hiyo tu ambayo tunakutana nayo.
Kwa mtu ambaye afahamu kwamba behind ninyi hapa, yani nyuma yenu baada ya uhusika wa Steve pamoja na Ndaro, ni misha gani zingine ambazo mnazifanya mbali na kuwa comedian wa kwa mtindo huo? Nikianza na Steve.
Mimi hapa niwe mkweli kwa sababu mimi nilikuwa nauza urembo. Ila kazi ya kuuza urembo nikawa nimeacha kwa sababu nikiingia mtaani waga ni nani kama jao fulani nikuta. Yani ni jani watu nakuta watu wamejaa kibao wananifuata fuata, badala wafanye biashara waanza kunifuata tena nyuma, Steve, Steve. Sasa nikaona ngoja nipumzike. Kwa hiyo nilipokutana tuna kimoja chale, akasema mdogo wangu njoo tufanyeje, tufanye tupige kazi. Tutakacho kipata tufanyeje, tutaishi. Akasema Alhamdulillah, asante kaka. Kwa hiyo mimi sasa hivi niseme kwangu mimi sasa hivi sina kazi zaidi tu ya sanaa. Kazi nilikuwa nimeacha, nilikuwa nauza urembo, nime stop. Kutokana nini na changamoto za mtaani.
Na kwa upande wako Ndaro?
Usiku unaingia lodi mama kwenda kufosi ili mradi nikutunze mchumba. Bwana usiku tunaingia lodi bwana, unajua one time moja moja hivyo, yani tunaenda kukimbiza kimbiza deiwaka pikipiki ile pale. Yeah.
Na vitu fulani vya kuimba imba hivi mwanangu.
Kuimba? Hamna bwana.
Bwana, nikiwarudisha sasa kwenye swala zima la movie yenu ambayo hivi sasa mnaiandaa na tumekuta hapa location mnaendelea kushuti. Hii movie mngependa kuizungumzia hapa kwamba jina lake na jinsi ambavyo mmeiandaa na lini itakuwa tayari mtai release kwenye mitandao ya kijamii?
Hii movie bwana hii kwa kweli tumeumiza kichwa. Hii movie ni masuala ya comedy comedy tu. Yaani vituko vyetu. Yaani movie itakuwa sitaizungumzia kwa sababu kuna watu ukishadokeza tu kidogo mbwa na wanafanya mbwa. Aha. Kwa hiyo hiyo movie bwana sitaizungumzia kwa sasa, ila tutaizungumzia baadaye.
Baada ya kutoka.
Baada ya kutoka sasa, baada ya kuiandaa kazi, tukishaandaa kazi ndio tutaitangaza bwana movie yetu ni 1 2 3. Hivyo yani.
Labda nijazie kitu kimoja hapo. Yaani Kwa yeye Steve anavyoizungumzia hiyo movie, yani kwamba kuna watu ambao wanasupport, wanakubali yani kitu ambacho tunafanya, kwa sababu wanajua kwamba ili ufanye content inabidi uache kazi ufanye content. Ushaona kwamba kuna mtu anakubali hicho kitu. Kwa asilimia kubwa wale watu wakawa wanatuambia hivi, bwana, hem ongezeni ubunifu bwana, hem fanyeni hichi, hem fanyeni hichi. Kwa yale ambayo matamanio yao walikuwa wanayo kutuona kwamba sisi tukifanya kitu fulani, na ndo sasa hivi tumejirekebisha, tunahitaji kukifanya kwa ukubwa, japo ni wadogo, lakini tunataka kukifanya kwa ukubwa ili watu waelewe kwamba ya kweli watu wamekaa chini, wameumiza kichwa na wameamua kufanya hichi kitu. Kwa hiyo Watanzania watupokee kwa tofauti kidogo, tofauti na vile walivyozoea, kwa sababu unakuta sometime mtu ana comment bwana, badilisheni kamera bwana, hembu na nilio, unakuta mwingine ana DM kabisa, bwana naombeni nifanye kazi na mimi niwe na editia video zenu hivyo. Sasa hicho kitu sasa hivi ndo tunakifanyia kazi, kwa marekebisho mtayaona Tanzania. Tunaomba mutupokee, tunaomba na mupokee kazi zetu.